Turn it up. Blues got the airwaves on lock.
William Tuva.
Ladies and gentlemen, it's about to go down.
Ladies and gentlemen.
May I have attention for attention, please?
This is Mambo Mseto na Willy M. Tuva.
Keep it locked.
The People Station.
Radio Citizen, radio number 1.
Sasa issue ambayo tungependa kujua na kila mmoja angependa kujua. Of late bana umeonekana kuwa close sana na
Na nani?
Vera Sidika.
Naam.
Mapicha, video mkiwa pamoja, mnapelekeshana mpaka kwenye bedi, mnapigana mabusu.
Naam.
Da. Kwa hivyo ile ndio chaguo lako la moyo au?
Okay. I think hiyo niliweka wazi. V is she's my woman. Ni mpenzi wangu, V ni rafiki yangu wa karibu, yani she's my best friend right now. Ushanielewa? Yeah, alafu tuko na uhusiano. Naam, tuko na uhusiano.
Mko na uhusiano wa kimapenzi.
Naam.
Alright, so ilianzaje anzaje wewe na V?
Ushikaji kama nilivyokuambia, kuna ile time ulionipigia hewani, nikaelezea kwamba tulianza kama mabeshte sisi, unanielewa? Kwa muda mrefu tumekuwa tunajuana, ila kwa kuwa yeye mara nyingi amekuwa Ulaya na nini, ushanielewa, hajakuwa nchini, so ndio maana pengine watu hawakuwa wanatuona pamoja. So this time aliporudi, alafu ikatokea mimi pia nakaa hizo karibu na hizo anga anazokaa, wajua hatukai hatuishi mbali mbali, unanielewa? So ndo tukaanza kwenda out more na vitu kama hivyo, alafu ikatokea tu, ushaona ile mnajuana kishikaji mpaka you are real to each other, unanielewa? Unakuta kwamba yani nyinyi ni wa kweli sana, yeye anakuelewa bora, alafu unamuelewa bora na nini, unanielewa? Alafu ukakuta kwamba mbona huyu jamaa anaweza roll naye kwa kuwa ni tunaelewana nini, tumeingiana, tunaendana kwa mambo mengi, ushanielewa? Yeah, so ikatokea tu naturally sisi tuka
Okay, so this means kwamba ule demu wako wa Tanzania ambaye ulikuwa unampenda, mliachana.
Yeah, tuliachana, naam.
Ulitangaza hapa. Okay. Na Vera ulimpata single ama ulimpata na mtu ukampiga kibega?
Mimi nilimpata single, nilimpata mwenyewe, ushanielewa? So yeah, nilimpata akiwa peke yake.
Hiyo umeimeza meza hiyo, kuna kama vitu fulani nataka kusema lakini sasa.
Amna, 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 amna. Nilimpata yuko mwenyewe kwa sababu ndo kama nilivyokuambia, sisi ni watu ulikuwa ananifungukia, ananiambia kila kitu. Ambapo nakwambia yani ni rafiki yangu wa karibu, she's my best friend, tofauti na sisi kwa wapenzi. Kwa sababu gani? Namuelewa bora. Hakuna kitu mimi sijui kuhusu Vera na hakuna kitu Vera hajui kunihusu. Unanielewa?
Okay.
Naam.
Sifa zake tatu ambazo ni vivutio vikubwa kwako kutoka kwake.
Kwangu acha nikwambie kitu kimoja kinachonivutia kwa Vera. Vera, she's very smart. Yani ule dem mimi sijaitokea yani, oh mwanangu, mimi nakutana na mademu wengi tofauti tofauti. Ushanielewa? But akili yule mwanamke alionayo, yani it's just out of this world. Yani IQ yake ni tofauti. Na hiyo ndio kitu juzi niliandika nikaweka wazi. Ushanielewa? IQ yake ni tofauti sana, ni smart sana, mjanja sana. Kitu chengine ni kwamba she's very caring. Unanielewa? Vera ni mtu ambaye ukimkosea hata anaweza lia. Kile watu wasilojua. Wajua kuna vile, you know, we are all entertainers, na saa zingine watu wanaweza kujudge kwenye social media wakakuona hivi na hivi. Hii ni entertainment. Ukija ukijua mtu vizuri unakuta kwamba kumbe jamani nilimuelewa makosa ama ninamhukumu vibaya, ushanielewa? Ni mtu ambaye ana moyo mwepesi na ni mtu ambaye kwa yule mtu ambaye kwamba unaweza mkosea kwa jambo fulani na akahuzunika hadi akalia, ni mtu ambaye ana moyo mwepesi na ni mtu ambaye ana moyo wa kupenda.
Very true. Aha.
Ushanielewa? Yeah, she's caring.
Okay.
Ana vitu vingi yani mwanangu, listi nikianza kuhesabu tutakesha.
Very caring. I say, mapenzi ya bagui, mapenzi ya chagui.
Naam.
You should always remember that. Kwamba mtu ukimpenda haijalishi.
Yeah, sure.
Yaani vitu vingine vyote weka kando. Haijalishi umri, haijalishi nini, mapenzi haichagui wala habagui. Swali langu, unapanga kumvisha pete?
No.
Ndoa?
Vi? Muda wote mwanangu.
Ana vigezo vya kuwa bibi mke wako?
Vigezo vingi mwanangu.
Kwa hiyo tuseme ni sawa kusema kwamba
Achana social media mzee. Siku zangu hata kidogo. Yani yule ana vigezo vingi yani. Hata amepitiliza mzee.
Watu hawajui. Do.
Amepitiliza.
Kashfa gani ambayo ushakutana nao kutoka kwa mafans wako kwa sababu uko na Vera?
Oh.
The negative things watu wamesema.
The negative, it's a lot bro. Yani ni kibao,
Niambie moja ambayo inakukera na ungependa kuambia hapa comment.
inaonikera ni kitu ambayo imekuwa ikitrend. Wanasema kwamba oh, ati Ati she's fake, like ati sijui ana kuna sehemu zake za mwili ambazo zimetiwa plastic and all that, you understand? Ni kitu ambacho kinanikera sana, ambapo ilifikia wakati mpaka nikaanza kujibishana na watu kwenye Instagram and all that, you understand? She's a superstar, bro. Yule demo ni star, unanielewa? Hiyo ni kitu.
So wewe unajua, wewe uko naye unamjua vizuri.
Naam.
Ni plastiki kweli inahusika?
Acha nikwambie, mtoto sio plastiki mwanangu, kile ni kitu chengine tofauti.
Waekee wazi wajue.
Yaani zile level.
Malaika.
Mimi nakwambia mwanangu. Na kama nataka acha nifanye hivi, nataka niweke wazi kama kwamba unahisi kwamba ni plastiki ama ni China, mimi nakwambia hapo China mazee mimi ninafurahi hata sio nikibanduka leo.
Jamani, Otile amedata. Asante.
Unanielewa? Yeah.
Rocking your radio.
This is Mambo Mseto.
Keep it locked.